Python Siame. Nimeamuka asubuhi asubuhi, nataka niende kule mkojoa. Alafu nimekuta nani mbokosi pale. Nimekuta, nimeona, nimeshangaa. Nimeondoka kuenda kwa mlume wangu, nimemwambia, we nani Edward, nyamuka uone kwenye nyumbani yangu. Amesema nini? Nati twende ukaone. Nimekimbia kwa mwenyekiti, akuya nipeleka taarifa, twende mkaone nani nyumbani kwangu. Vintu nimeshangaa penye nani penye nyumbani yangu.
Edward Ndeka Simumba. Asubuhi mke wangu tulikuta jeneza kwenye nyumba ya mtoto wangu. Nyumba hii na hii hapa. Ndio kaliona jeneza. Nilisikia vibaya sana. Hata bado najisikia vibaya. Kwa sababu jeneza kuleta kwenye nyumba ni kitu ambacho sio kizuri. Sisi kukuti ile jeneza ambayo ndio kama kwamba ameleta jeneza hatujamuona. Kwa sababu gani? Mtu kuleta kitu usiku ambapo hujamuona, huwezi kusema ukweli. Hata saa hizi ambazo na sisi tutapiga hivi, aliyoleta ni nani?
Labda tukio linalihusisha na nini?
Pale tukio ambalo lilitokea pale, hata sisi bado tunajiuliza labda ni mambo ya kishirikina
Na labda kimila chenu na utaratibu wenu, ukiona jeneza nyumbani inamaanisha nini?
kwenye nani, kwenye ukoo. Ukiona kama kile kitu kama mikosi, kama wameletea mikosi pale nyumbani penu, na sisi bado tunapeleleza peleleza peleleza peleleza. Hata wazazi wao leo imekuja mwenzetu huyu kuja kupeleleza mambo haya haya.
Majina naitwa Anna Godwin Simba. Ni mali za kishirikina. Hatuna uhakika wowote kwamba tujue jeneza hili linafuata nini, maana watu wana mashaka hapa, hatuna uhakika kwa sababu jeneza haliwezi kaja hivi hapa nyumbani katika kifamilia, ndio watu wana mashaka.
Kwa jina naitwa Victor Witness Mkoko, ni mwenyekiti wa mtaa wa Katete, kata ya Chipaka. Tukio ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi, pokea mama akitoa lalamiko kwamba nimeshangaa nyumbani kwangu kuna miujiza imefanyika. Kwenda kufika kwenye eneo la tukio, kufika pale nilikuta kuna jeneza lenye wastani wa futi 3 niseme kwa ujumla. Kwa kweli ilikuwa ni simanzi kubwa baada ya kukuta umati wa watu wanashangaa, na mimi hapo na kweli nikawa nimechanganyikiwa, nikauliza hivi kuna nini hapa? Na hilo hii sanduku nayo hii imekujaje mahali hapa? Ilikuwa upenoni kwenye kajumba kamoja kanyasi. Hapo hapo nilichukua jukumu la kuchukua utaratibu wa kisheria. Niliondoka kwenda kituo cha polisi tukiwa na mzee Simwanza. Tulifika kituoni pale tukamkuta OCS, alitupa askari mpelelezi kuja kuhakiki hilo sanduku. Walikuja kufungua, kuangalia ndani, walikuta kwenye sanduku hamna kitu. Basi tulichukua jukumu la kulibeba sanduku pamoja nao askari wapelelezi kituoni. Kwa kweli mpaka leo hii mtaa wangu bado una wasiwasi, hatujawa na amani. Ndio tukaanza utafiti kwamba hili jeneza linamaanisha limeletwa na mtu au kuna miujiza fulani ambayo inaweza ikasababisha hili sanduku likashuka. Lakini kweli ndani ya watu wengi walisema hili sanduku haliwezi likaja mahali hapa kihivi hivi, inaonekana ni mambo ya kishirikina ndiyo aliliyofanyika katika hili tukio, kwa sababu mtu kama mtu hawezi akaleta sanduku, kwa sababu hili ni chombo ambacho kinatisha katika usalama wa jamii. Ndugu zangu, kama mimi mwenyekiti wa serikali, naomba sana haya matukio ambayo yameanza kufanyika katika eneo langu au sehemu kokote kule kwenye mambo kama haya, ambaye anaweza kabainika kwenye mambo kama haya miujiza, naomba sana ajihadhari atakapokutwa au atakapopatikana na vitu kama hivi, ajue kwamba sheria itachukua mkondo wake, na hata vile vile huyu atahamishwa kwenye mtaa wangu, atajua sehemu ya kuishi tena.
Naitwa Steven Ndegeulaya Simwanza, mimi kama msaidizi wa kisheria na haki za binadamu wilaya hii ya Momba.
Ni kwamba walipolifungua lile jeneza lilionekana ni jeneza ambalo ni jipya, ila kwa ndani kulikuwa na nani na ile nguo tunayomfunikiaga marehemu tunaita sanda. Ilikuwepo sanda mle ndani, lakini lile jeneza lilikuwa halijatumika, lilikuwa ni jeneza ambalo ni jipya.
Kitengo cha haki za binadamu mmechukua hatua gani baada ya hili tukio?
Sisi kama kitengo cha haki za binadamu na tulichukua jukumu la kwamba tuliliomba jeshi la polisi kwamba kwa kuwa masuala ya ushirikina yanahisiwa, basi tuliomba jeshi la polisi kwamba nikafanye kikao na familia hiyo. Nilifanikiwa kufanya kikao na wanafamilia watu 25 ambao walikusanyika sehemu moja, kwa ambaye kiongozi wao alikuwa anaitwa Edwin Simumba ambaye ndo huyo kiongozi wa familia hiyo.
Baada ya kufanya hicho kikao, nini ambacho mligundua?
Baada ya kufanya hicho kikao na hii familia, sana sana ilihisi sana mambo ya kishirikina, kwa sababu nilikiwepo wapo, niliulizwa hata maswali kwamba hivi je, lile jeneza hata akipatikana huyo aliyetuletea hapa tunaweza tukarudishiwa? Lakini jibu hilo niliweza kuwajibu kwamba hapana, kisheria hamruhusiwi kurudishiwa kwa sababu si nyinyi mliokuwa mmefanya nini, mliokuwa mmetengeneza. Labda tutakapompata mwenye nalo aliyeenda kulinunua au kulitengeneza, ndio huyo anaweza karudishiwa.
Rai yako ni ipi kwa wananchi?
Ufike mahali tuwe na ushirikiano na tusiamini sana mambo ya kishirikina, tusiamini sana mambo ya giza, tumtangulize Mungu kwenye mambo yetu, kwenye maisha yetu tunayoishi.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.